Kwa hiyo usije ukakaa tu ukapata mawazo ukasema sijui inahusika, hata havihusiani. Ingekuwa hivyo mimi mwenyewe na ndugu kibao ningekuwa nishafanyaje? Nishawazika. Basi tukaendelea na safari, tunalala, tunaamka, tunalala, tunaamka.
Anakupa moyo.
Ya, ananipa moyo kabisa kuonesha kwamba lile swala halihusiani kabisa na yale mambo ambayo tutaenda kufanya kule kwa ule mzee, ili mimi nipate zile fedha ambazo.
Yaani ana kutoa hofu, yani uzidi kumwamini mzee.
Ehe, ehe. Nikamwambia mpigie, muelezee kwamba mimi nimepata matatizo, usikia anasemaje. Akaniambia paka tu ile siku tu ulivyofiwa ile jana, kwa sababu tulisafiri siku ya tatu of course. Akasema ile tu siku ulivyonipigia mimi asubuhi nilimpigia simu. Nikamweleza ule mzee, yule shoga yangu kapata na matatizo, mwanaume aliozaa naye kafariki. Akasema oh, mpe pole mjukuu wangu, mwambie matatizo yakiisha tuonane. Na mara hii mimi nitamfuata kwake, hata asisumbuke kuja mpaka huku. Nikamwambia asante kama ulimwambia. Safari ilikuwa ndefu, lakini mimi nilikuwa na kwa mjasiri kwa sababu ya wale watoto, kwa sababu wale watoto historia yao kidogo waliachwa na mama zao toka wakiwa wadogo. Wakalelewa na babu yao. Babu yao ambayo ni baba yake na yule mwanaume. Baadaye na mwenyewe akawa amefariki akabaki na bibi yao. Kwa mimi mpaka namfahamu yule, wale watoto hawajakulia kwenye mazingira ya kulelewa na mama yao. Na ule upendo niliokuwa nao kwenye moyo wangu nikawa nasema chochote ambacho kitawahusu mimi hawa watoto, kwa sababu Dickson mimi aliniachia watoto, mimi nitawalea kama wanangu, chochote nitakifanya.
Yaani haukujali hawa ni watoto wa nini.
Ehe, sikujali. Na ndo watoto na kutoka pale mimi nilikuwa tena sina mtoto mwingine. Kwa hiyo walikuwa ni faraja kubwa sana kwangu kiasi kwamba hata mbele za watu nasema wanangu, mtu ananielewa. Basi safari ikaenda, safari ikaenda mpaka likaingia giza. Limeingia giza, tupo huku karibia Tabora. Huku Shinyanga, sijui ndo Shinyanga, sijui ni unaanza Shinyanga, sijui Tabora, tuko njiani. Tumeendaenda tukakuta kuna ajali imetokea, alafu zile gari zilivyopata ajali zimezuia barabara. Kwa hiyo pale kuna utaratibu wa kufanyika kwamba ile gari isogezwe ili sisi tufanye nini? Sie tupite. Gari imeziba njia. Ikabidi tupaki pembeni. Tulikutana na gari nyingine za mkoani kama mbili. Zimekaa pale kwenye barabara main road kabisa ile ya kwenda. Basi tukakaa, watu wakatoka nje mpaka kuanza kuzurura zurura sasa nje. Kwa sababu kwenye gari sipashaboa, alafu kuna abiria wengine nao wapo wengi wasafiri waelekea Mwanza. Basi watu wakashuka changanyika, huku na kule, mara hiki, mara wanaongea hichi, mara story anaongea hichi. Sasa na mimi mwenyewe nikawa nimeshuka kwenye gari nimekaa. Yule dereva sasa akawa ananiongelesha sana. Kwa sababu walivyokuja pale nyumbani, walikuja na huyo rafiki yangu, walikuja pale msibani wakalala, wakashinda. Kwa hiyo anajua mimi ndo mke wake na huyo mwanaume aliofariki. Basi yule dereva akawa ananiongelesha kunitia moyo sana. Nakumbuka kwenye safari gari moja nilipanda mie na yule shoga yangu na marafiki zangu, nyingine alipanda yule bwana wangu. Kwa mimi nilivyojiku kwenye gari zile kwenye siti za mwanzoni hapa zinakaa siti kama ngapi za VIP. Tulikuwa tumekaa, mimi nilikuwa nimekaa nyuma ya dereva. Basi ilikuwa inafika muda ananipa maji. Dada uko sawa? Mzima? Jitie moyo hivyo hivyo ili watoto wawe imara, kwa sababu kwa muda mfupi alishaona ile familia. Tukashuka pale nje tukawa tumekaa. Akanambia kama kuna watu wanahitaji chakula, imebaki umbali mfupi sana. Kuna sehemu waga, pana sehemu ya watu wa kula kula. Sasa tumekaa hivi, kumbuka ni sehemu barabarani, ni zile sehemu zinakuwa zina miti miti hivi kama zina sio miti mikubwa, lakini kama miti fulani hivi inakuwa mifupi mifupi lakini ya kichakani. Watu wanapita pita, lakini mimi nikawa namuona mwanangu.
Yule yule mwanao
Yule mwanangu yule K.
aliyofariki.
Yani kama alikuwa amesimama sehemu, mimi nilivyomuona akaanza kuondoka kuingia kwenye ile miti. Mimi nikamuuliza yule dereva. Nikamwambia unamuona yule mtoto? Akaniambia namuona, afu mbona anaenda mbali sana? Hivi kwani tunasafiri naye yupo kwenye hilo gari lingine la abiria? Na yeye alimuona. Akasema mbona mtoto anaenda mbali alafu kule kwenye giza si ajisaidie tu pale? Mbona yule anaenda mbali? Anazidi kujisokomeza. Sasa yule alivyomuona nikaamini kama na yeye kamuona kweli atakuwepo ni yeye. Sio tena maluelue.
Sio wenge.
Sio wengi, yani ni yule kabisa ipo, kwa sababu na dereva kafanyaje?
Naye kaona.
Kamuona.
Basi mimi sikuweza kujizuia, nikaanza kufuata kuingia kule kwenye nini? Kwenye pori. Yule ananizuia, anamulika na tochi. Ananizuia, lakini mimi naendelea kuendelea kwenda. Sasa tu si wanahamaki. Kumbuka wamechanganyika abiria ambao wapo kwenye basi mbili zile za Shabibi tunaenda msibani, alafu kwa kuna abiria, kulikuwa kuna ni Alice na Isi na gari nyingine ambayo sikuijua zenyewe zimebeba abiria kawaida. Sasa watu walivyoona wakawa wanafikiria mimi nakimbia. Kasa watu wakasema mshikeni, mshikeni, wakachanganyikiwa na msiba.
Yaani ni kama umechanganyikiwa na msiba.
Ehe, huyo amechanganyikiwa na msiba, mshikeni, mshikeni. Na alokuwa ananikaribia kunifikia ni dereva na akamuona kweli. Dereva akafanikiwa kunizuia, lakini pia kule muda mimi nakaa chini ananizuia kuangalia mbele, ule mvulana alikuwa tena hayupo.
Na dereva naye hamuoni tena.
Hamuoni tena.
Au passenger wengine nao walikuwa wakimuona?
Hapana, yani wao wanakuja kumuona ni kwenye wakati ambaye akashaingia sasa kwenye lile pori, mimi nishaanza kumfuata na yule kaka dereva sasa ndo anang'ang'ana kufanyaje kunizuia mie. Lakini kumuona hawajamuona. Sasa kuna watu wengi wa familia pale kwa shafika, kama kaka zangu walikuwa washafika kwa haraka, nani alikuwa kashafika. Nilivyoambia kwamba namuona K, wakajua huyu Mawenge, msiba unafanyaje? Unamchanganya. Ndo anamwambia dereva huyo mtoto anayesema kashafariki. Dereva akamwambia sio kweli, hata mimi mwenyewe nilifanyaje? Nilimuona. Basi dereva pale ndo anakuja kule.
Rafiki yako naye yupo kwenye basi.
Yupo kwenye basi, ndo alikuwa shoga yangu kabisa, mimi nimekaa hapa, yeye kakaa pembeni, siti za huku nyuma. Mama yeye hakusafiri, mama alibaki nyumbani. Kwa sababu mama alishakuwepo ni umri umeenda na pressure pressure. Baba ndo kabisa hakutaka. Kumbuka ni mtu ambaye alikuwa mpendo toka kipindi yuko hai. Basi wenyewe wakabaki nyumbani pale, watapaangalia mpaka sie tufanyeje turudi. Lakini walinibariki baraka zote kwamba kama alikuja mwenzio umeishi naye, usiache kwenda kufanyaje?
Kumzika.
Kumzika.
Ni jambo la busara.
Ni jambo la busara. Pale tulikaa, kakaangu tulikaa kwa sababu kulikuwa hakuna msaada wa ile gari kutolewa majira yale. Kusema sijui itakuja gari gani isukume, sijui kitokee nini, kilikuwa hakiwezekani.
Na ilikuwa ni usiku sana.
Ilikuwa ni usiku, muda ulikuwa ushaenda. Na wale wenye ile gari kwenda kutafuta sehemu ya kupata msaada wa kuja kuvutwa sijui kufanyaje, ni kilomita kadhaa huko mbele. Kwa hiyo tukawa tunasubiria pale kwamba wale washatoka kwenye gari, walishaenda, walishatangulia huko mbele kwenda kutafuta namna ya kufanyaje ya kuja kunasua barabarani gari zingine zipite. Na trafiki pale walikuwepo washafika. Tumekaa imefika karibia saa 8, muda ambao ingetakiwa muda huo tunawasili Mwanza. Ndio inakuja gari nyingine pale, hizi kama gari sijui za kuchimbia barabara zinakuwa gari kubwa kubwa hizi. Kuja pale kutoa toa gari, kuvuta, sijui kufanyaje, barabara iwe wazi, safari ifanyaje? Iendelee. Tukarudi sisi, tukarudi kwenye basi, safari ikaendelea. Wale wapiga simu kaka zangu wanaongea nao, sisi tupata tatizo. Safari iliingia mtihani kidogo, lakini twaja. Hapa na pale, hapa na pale, usingizi nikisinzia kidogo namuona ule mwanaume. Nikisinzia kidogo mwanangu, yani napata mtihani kulala.
Yaani marehemu wote wawili na vifo vyao vimetangulizana.
Ehe, nawaona. Vimetangulizana kama miezi 3.
Okay.
Basi kwa kweli Mungu saa thumani, sisi tukafika Mwanza. Tulipofika Mwanza tukapewa maelekezo kwamba Mwanza sehemu gani, na sisi tulitokea huko Nyegezi, stendi ya kuingilia sio kule mbele, stendi kubwa ya Mwanza ile ambayo ilijengwa na Magufuli kipindi hiki. Mwanzoni ilikuwa ni nani tu, hamna stendi pale huko Nyegezi. Tukapewa maelekezo njooni paka Nyashiko huko kuna sehemu. Basi gari ikatoka pale mpaka kwenye ile nyumba, tukafika, tukakuta msiba, huzuni, watu wapo, hasa majirani, kwa sababu Mwanza ni mtu ambaye alikaa muda mrefu na anafahamika. Kama nilivyokuambia, yani ni mwanaume anayefahamika, alishakuwa mfanyabiashara, alishakuwa wale madalali wa mjini.
Mtu wa Mission Town.
Ehe, Mission Town watu wanamfahamu.
Mtu maarufu.
Umeona? Basi hali ilikuwa mbaya, kumwangalia mama, kumwangalia yule wifi yangu, mashemeji, ilikuwa inasikitisha kweli ile ya hali. Basi kwa sababu watu walikuwa wamechoka, watu watafute sehemu za kuoga, watafute sehemu za nini. Uzuri nyumba aliyokuwa amepanga ni nyumba ambayo uani wake ni mkubwa, ipo ndani ya fensi. Kwa ndani ni nyumba ya kama ya vyumba 4, nyumba ni kubwa, sebule nini hivyo.
Lakini mimi nikaamini wageni ambao tumetoka Dar es Salaam hatuwezi tukatoka pale tukaanza kutafuta sehemu ya kulala mahotelini wapi, kwa sababu pale sisi tumeenda msibani, hatujaenda kwenye harusi. Ni kiasi cha kwamba tujue tunaenda kwa sababu ndugu waliofika pale, ndugu wa mwanaume.